Moja kutazama taarifa kubwa ambazo zimejiri barani Afrika, na tunaanza na kile ambacho kimetokea na kuzungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii kwa siku ya jana, ambapo tulimshuhudia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akiwasili katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Kinondoni, na kubwa hasa ni kufuatia taarifa za uwepo wa mwili unaodaiwa kuwa wakada wa chama hicho Ali Kibao. Mbowe aliwasili saa 6 mchana siku ya Jumapili Septemba 8, 2024 kufuatia taarifa hizo. Kibao anadaiwa kwamba jioni ya Septemba 6, 2024 akiwa maeneo ya Kibo Complex Tegeta jijini Dar es Salaam akiwa safarini na basi la Tashrif akitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Tanga, alishushwa kwenye gari hilo na kuchukuliwa na watu wasiojulikana majina yao wala wanapotokea. Sasa asubuhi ya Jumapili, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema amesema familia ilipewa taarifa za mwili unaodaiwa kuwa na wa Kibao kuwapo hospitalini hapo. Mbali na Mbowe, wengine ambao walifika ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ambaye alifika pale mapema sana, lakini wanachama wa chama hicho, ndugu jamaa na marafiki wa Kibao, na mpaka mida ya saa 6 na dakika 7 mchana walikuwa bado hawajaruhusiwa kuingia ndani ya mochwari kuutambua mwili kama ni wakada wao kweli au la. Kwa hiyo hilo ndilo tukio ambalo limezungumzwa sana, na kufuatia tukio hilo wadau mbalimbali wameweza kujitokeza na kuweza kukemea kwa namna moja ama nyingine. Lakini alisikika pia Freeman Mbowe akizungumza kwamba walipopata nafasi ya kwenda kuutazama mwili huo walikuta ukiwa umejeruhiwa vibaya, lakini pia alisema kwamba kuna uwezekano kwamba marehemu Kibao alikuwa amemwagiwa tindikali, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kugusa watu kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo tukio limetokea mpaka kufikwa na umauti ndugu Kibao. Zaidi mengi tutakuja kuyazungumza kwenye kurasa za magazeti, lakini taarifa ya kwanza ndio hiyo ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo.
Nchini Sudani, tukihamia nchini Sudani katika habari tano, maelfu ya watu wamekimbia makazi yao tangu Septemba 7 katika mji wa Bahri katika vitongoji vya kaskazini mwa mji mkuu Khartoum nchini humo. Tangu Septemba 4, eneo hilo limekuwa eneo la mapigano makali kati ya vikosi vya msaada wa haraka RSF na jeshi la Sudani linalotii serikali, hali ambayo imezua maswali nchini humo. Kuongezeka kwa mapigano kwenye viunga vya Khartoum nchini Sudani kunahusishwa na mashambulizi ya RSF, wanajeshi wa vikosi vya msaada wa haraka, dhidi ya kambi muhimu ya kijeshi ya Khatabi iliyoko kaskazini mwa mji wa Bahri. Tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo zaidi ya mwaka mmoja uliopita, kambi hiyo imedhibitiwa na jeshi la serikali ili kuhami ngome zake. Ilirusha mizinga kuelekea kusini wanakopiga kambi washambuliaji. Wakiwa kati ya pande mbili zinazokinzana, maelfu ya raia wameondoka majumbani mwao kwa kuhofia usalama wao. Watu hao ni pamoja na wakimbizi wa ndani zaidi ya milioni 10 ambao Umoja wa Mataifa umerekodi tangu kuanza kwa mzozo huo Aprili 15, 2023. Kambi ya kijeshi ya Khatabi ni moja ya ngome za mwisho za kijeshi katika eneo la Khartoum ambapo serikali baada ya kufukuzwa kutoka mji mkuu ilikimbilia katika mji wa Port Sudan.
Na sasa moja kwa moja tuelekee nchini Kenya ambapo taarifa inazungumza kwamba raia nchini Kenya wamedai uchunguzi wa kina zaidi kufanyika kuhusu mkasa wa moto katika bweni la chuo. Raia nchini Kenya wameamua kupaza sauti zao kudai uchunguzi kuhusu mazingira ya mkasa wa mtoto uliozuka siku ya Septemba 5 kuamkia Septemba 6, 2024 katika bweni la chuo cha Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri katikati mwa nchi hiyo, moto ambao uligharimu maisha ya wanafunzi 21 wa shule hiyo. Kenya imekuwa ikikumbwa na matukio ya moto hususan katika shule ambapo mnamo mwaka 2001 wanafunzi 67 walipoteza maisha katika mkasa wa moto uliozuka katika bweni la shule, huku wanafunzi 9 wakipoteza maisha mwaka 2016 katika hali kama hiyo. Mnamo mwaka 2020 mdhibiti mkuu wa Kenya alionya juu ya ukosefu wa maandalizi ya hatari za moto katika baadhi ya shule baada ya kukagua zaidi ya shule 40. Ripoti hiyo ilionyesha ukosefu wa vifaa na ujenzi usiofaa katika shule hizo. Kulingana na Tume ya Kenya ya Jinsia na Usawa, imesema kuwa bweni hilo ambalo lilishika moto na ambalo lilikuwa na zaidi ya wavulana 150 lilijaa kupita kiasi kinyume na kanuni za usalama.
Aidha, Rais William Ruto ameagiza polisi kuchunguza mazingira ya moto huo, kufafanua sababu za mkasa huo na kuwafikisha waliohusika mbele ya sheria. Hata hivyo, Rais Ruto ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kuanzia Jumatatu Septemba 9.
Tukihamia nchini DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kufuatia tukio la kuchomwa moto kwa gereza la Makala mjini Kinshasa nchini DRC, mamlaka inatarajia kutambua maelfu ya wafungwa mmoja baada ya mwingine katika gereza hilo, ambapo familia za waliofariki katika mkasa huo zimealikwa kuwatambua wapendwa wao. Vifo vya watu 129 vimetajwa waliofariki kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama, kukosa hewa na kukanyagwa wakati wa machafuko yaliyotokea kwenye gereza la Kinshasa usiku wa Septemba 1 kuamkia Septemba 2. Hata hivyo, hakuna wafungwa walioripotiwa kutoroka, huku tume ya usalama kati ya idara imeundwa kuchunguza mkasa huo. Aidha, kesi imefunguliwa dhidi ya takribani wafungwa 30 wanaoshtakiwa kwa ubakaji na uharibifu wakati wa jaribio hilo la kutoroka huko Makala, ambapo kwa mujibu wa Bill Clinton Peace Foundation zaidi ya wafungwa 200 wa kike walibakwa usiku wa Septemba 1 kuamkia Septemba 2, huku mamlaka ikikataa kuruhusu mashirika ya kiraia kuwasaidia waathirika. Hata hivyo, wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri uliofanyika Septemba 6, serikali imetangaza kuunga mkono waathiriwa na kuahidi kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali ya haki za binadamu.
Tuhitimishe habari tano kubwa barani Afrika kwa kutazama kile ambacho kinaendelea nchini Algeria, ambapo raia wa Algeria wanasubiri matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika Septemba 7 ambao utaamua mwanasiasa atakayeliongoza taifa hilo la kaskazini mwa Afrika kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, ambapo zoezi la kupiga kura lilianza mapema saa 2 kamili asubuhi saa za Algeria na lilihitimishwa saa 11 kamili jioni. Rais aliye madarakani Abdelmadjid Tebboune anatazamiwa kushinda muhula wa pili madarakani, akiwashinda wapinzani wake wawili wanaochuana naye ambaye ni Abdelali Hassan anayeegemea siasa za dini ya Kiislamu na mgombea wa kambi ya wasoshalisti Yusuf Aouchiche. Tebboune aliingia madarakani Disemba mwaka 2019, mwaka mmoja baada ya maandamano ya umma kumlazimisha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Abdelaziz Bouteflika kujiuzuru. Na taarifa hiyo kutokea kule nchini Algeria ndiyo ambayo inatuhitimishia habari tano kubwa barani Afrika.